Ni Novemba 15 mwaka 2021, tukiwa katika Mahakama Kuu divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, ambapo kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu imeendelea katika mahakama hii. Hii leo mahakama imetupilia mbali pingamizi lililokuwa limewasilishwa na upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Peter Kibatala juu ya barua iliyokuwa imewasilishwa na shahidi wa pili katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi Ricardo Msemwa, ambaye ni shahidi wa pili katika kesi ndogo kwa upande wa Jamhuri.
Uamuzi huo umetolewa na Jaji Joachim Tiganga wa mahakama hiyo baada ya kupitia hoja za upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili mwandamizi wa serikali Robert Kidando, ambapo amekubali barua iliyotolewa na naibu msajili wa mahakama hiyo itumike kama kielelezo cha shahidi kama ilivyoombwa na shahidi wa pili katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi nambari 16 inayomkabili Mbowe na wenzake watatu. Novemba 13 mwaka 2021, mawakili wa utetezi waliwasilisha mapingamizi ili mahakama isipokee barua hiyo ambayo upande wa mashtaka uliomba kuiwasilisha mahakamani hapo kwa ajili ya utambuzi kupitia kwa shahidi wao wa pili katika kesi hiyo ACP Ricardo Msemwa. Upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili Robert Kidando uliomba mahakama ipokee barua hiyo ili kitabu cha mahabusu katika kituo cha polisi kati Dar es Salaam cha mwaka 2020 kiweze kuingizwa mahakamani kama sehemu ya ushahidi kwa shahidi wa pili katika kesi hiyo. Kufuatia uamuzi huo, mahakama inaendelea kupokea ushahidi kwa shahidi huyo wa pili kwenye kesi ndogo kwa upande wa Jamhuri.
Na kusihi endelea kutembelea kurasa zetu za TBC Online ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC tuweze kufahamisha zaidi yanayojiri juu ya shauri hili linalomkabili Mbowe na wenzake. Mimi ni Emmanuel Samuel, endelea kubaki nami.